Mimi huo ukweli unaosema unataka kujua, na ndio kilikuwa kimenileta mimi hapa, kwa sababu unajua jana Sumba amekuja dukani kwangu, ananiambia hivi, alipigiwa simu na kakake na Angel, akaenda pale, tunajua yule dogo wake ni boda. Kufika pale anamkuta Angel na kaka yake John, akamkuta Angel ana begi mgongoni, yule dogo Sumba. Umeona? John anamwambiaje, Sumba, peleke dada yangu station akapande treni. Akasema fresh, shilingi ngapi? Buku mbili. Akaambia poa. Sasa ile wanaagana kaka na dada pale, Sumba si kamboda ametulia, anaagana, anasikia wanazungumza, msalimie shemeji, angalia mdogo wangu sijui kabadilika, mpendane hivyo hivyo, afu inavyoonekana yule nani yule Angel ana mpenzi ambaye ni mtu mwingine tofauti na wewe na tofauti na Babloni, na anaonekana anatambulika ukweni kwa kina Angel. Huyo mwanaume anajulikana kwa kina Angel kwao. Sasa mwambie aje kutembelea na siku nyingi, aje kutusalimia siku hizi mtungia. Akasema haina shida kaka, taongea naye. Angel ameenda Kigoma kumalizia likizo ya chuo kule kwa mpenzi wake, kaenda ukweni kwa mwanaume Angel.
Huyo mwanaume Sumba alimuona?
Sumba alimuona na anakwambia hivi amemshusha Angel pale stesheni, akamuona yule mwanaume na wakachukuana, wakakisiana, wakachukuana, wakakumbatiana, then wakaondoka kwenda kupanda treni.
Hivi unajua mimi naongelea nini hapa? Mbona kurupuka tu?
Si ndio niambie sasa, na mimi kuna kitu kinahusu hii issue, tumalizieni issue iishe kabisa.
Ipo hivi. Ipo hivi. Jana mimi katika harakati zangu, katika mitikasi yangu nishavurugwa. Sawa.
Ndio.
Nimekutana na ule dogo ule Poipoi.
Kwa mara nyingine tena.
Sasa mimi nimekutana naye.
Ehe.
Sawa. Namuelekeza dogo. Hivi unanichukuliaje? Hivi unanionaje mimi? Au una maana gani kutaka kushindana na mimi?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa nini unanyang'anya tonge langu mdomoni? Angel nimetoka naye mbali. Yule dogo hata haelewi mimi na Angel tumekutana katika mazingira gani. Hajui mimi nimewekeza akili yangu pale kiasi gani. Hajui mimi moyo wangu umeshampenda. Unajua Angel brother, sawa? Angel yule ni malaika.
Lakini sikiliza, wewe una uhakika kabisa Poipoi anaongea na Angel, una hakika?
Sikiliza sasa nikuelekeze. Angel yule pale kwangu ni malaika. Na mimi bila Angel nakwambia hivi.
Umeona sasa? Usisahau sasa na wewe ndugu yangu umeanza.
Nataka niape.
Aha, sasa unaapia mkono uliovunjika, si utavunja mara nne.
Hivi. Angel yule pale brother, Angel.
Sikiliza nikwambie.
Angel nipo tayari kuuana na mtu. Yaani Poipoi, sawa? Asifikirie jana ameniweza.
Mwaka huu.
Unasikia? Jana hajaniweza. Hivi. Kwanza aliniotea. Alafu jana nilikuwa nipo Arosto. Kwa yule pale.
Unajua?
Sawa. Namwandalia kisu.
Kwa hali ulionayo alafu unataja tena kisu. Utafikia wapi? Hivi sasa ndio maana kuna swali nimekuuliza kwamba una uhakika kabisa? Sawa, Angel umesema kwamba ni queen wa moyo wako, sawa. Hilo sawa, sisi tunajua. Lakini sasa una uhakika Poipoi anaongea na Angel? Ushafanya utafiti hilo? Maana huu ni ugomvi sasa. Singekuja tu hapa. Wewe tulia nielezee basi.
Sumba.
Wewe ni mwanaume na wewe nielezee.
Hivi unawezaje kuniuliza kama mimi na uhakika? Hivi unachokiongea wewe ukielewi?
Kuna kitu sawa, nimekwambia kuna kitu na mimi nakijua. Sawa, huenda sio kweli. Ule sasa ulijuaje? Yaani una uhakika gani?
Ngoja. Mungu saidie, simama na mimi. Yaani ipo hivi, sawa.
Ndio.
Sumba, naomba nielewe. Angel nampenda.
Sawa najua, lakini tuliza muka uniambie aliyotokea ametokea. Sawa, na kuna kuelekea kubaya. Na mimi nikuletea kitu cha kukwambia hapa, nimejishuhudia mwenyewe. Lakini sasa ndo nataka nijue una uhakika gani huko kwa Poipoi? Najua yeye unampenda ndio. Lakini sasa mbona kama vile mnajirisiki sana?
Ipo hivi, sawa. Ule ndugu yako, sijui ni ndugu yako, Ignas, mimi rafiki yangu. Sawa.
Naona.
Mara kadhaa mimi Ignas amekuja kuniambia mambo mengi sana kuhusu Poipoi. Dogo anajitamba mtaani, sawa. Dogo anaongea na Angel, sawa.
Aenda atamba mtaani alafu ananiambia eti mimi si chochote kitu. Hivi kweli Sumba, kweli Sumba?
Sasa wewe unajaza maneno.
Sio unajaza maneno
Sasa mimi ni Ignas sasa. Wewe unajaza maneno. Sikiliza nikwambie. Sawa? Sikiliza nikwambie sawa. Yule brother yule ni muongo muongo yule. Alafu sasa hivi unajua sasa hivi tunavyoongea sasa hivi. Ila sijui utachukuliaje. Angel hayupo Tabora.
Sasa nachoshindwa kuelewa, wewe na Angel mkoje na Babylon kule ikoje? Maana siwaelewi. Alikuja kuniambia Sumba jana nilishindwa kuelewa. Sasa akasema maana wewe ulikuwa unaniambia kwamba Angel una date naye, mko naye vizuri, ni love. Nikienda kule kwa Babylon naye ananiambia hawezi kumwacha Angel, anakushutumu wewe unamdhulumu demu wake. Mpaka nachoka.
Sasa Ignas, kwanza mpaka hapa sasa hivi unapoona mimi na Angel hatuna mahusiano yoyote. Sio, nisikia vizuri. Na kuna mara kadhaa wewe ushawahi kuwa unakuja kwangu unaniletea maneno kuhusu Babylon, na nahisi kabisa kuna maneno ulikuwa unapeleka kwa Babylon. Sio, unanisikia vizuri? Unanielewa lakini kwa nini nakwambia hivyo? Dogo Sumba kashanifuata mara kadhaa na kuniambia kuwa una tabia za kimbea mbea.
Mimi
japokuwa sikufuatilia sana, ila leo ndo nagundua kuwa alichokuwa akiongea Sumba ni ukweli. Sasa mimi kitu ambacho ninachohitaji kwako, naomba uniambie unahusika vipi katika hili jambo. Naomba unielekeze kabisa vizuri tu. Unahusika vipi katika hili jambo?
Naona aibu. Naona aibu.
Usiniambie unaona aibu. Kwa sababu mpaka sasa hivi Babylon ameshapasuka vibaya mno. Babylon sasa hivi nahisi yupo hoi sana. Babylon nahisi kabisa ameshaumia kinoma. Kwanza mpaka sasa nahisi yupo hospitali. Yaani sio yaani mimi mwenyewe hapa ndio unaona mimi hapa nimeumia hapa kidogo. Japokuwa mimi sijaumia sana. Lakini Babylon nahisi kabisa ameumia sana. Sasa hivi ni mtu wa namna gani ambaye ni mtu wa kutengeneza maneno?
Umesahau alivyokuwa anakutukana? Umesahau alivyokuwa anatukana wazazi wako? Umesahau alivyokuwa anakutangaza? Wazazi wako, ndugu zako, anakutukana barabarani, anakudhalilisha. Mimi nakuletea, anakuambia bwana, anakutukana hivi na hivi. Leo hii mimi unaniona mimi.
Mimi siamini hilo. Kwa sababu kwa jinsi mambo yanavyoendelea na kila alichoniambia Sumba, nahisi kabisa kina kweli ndani yake. Wewe ni mwongo mwongo sana.
Mimi tena.
Ndio. Hivi wewe ni blaza namna gani wewe? Unajua wewe kwangu wewe ni, yaani wewe ni kama kaka yangu.
Usifike mbali.
Na kwa Babylon wewe ni kama kaka yake. Yaani ina maana wewe ni kama mkubwa wetu. Kwa hiyo wewe ndio ulitakiwa uwe chanzo cha mimi na Babylon kupatana. Sasa wewe ndio umekuwa chanzo cha mimi na Babylon kugombana. Kweli?
Mimi
Inakuwa ni akili kweli kabisa hiyo, inakuwa ni akili blaza.
Sikia nikwambie Poipoi. Angel ndo source ya wewe na Babylon kugombana, sio mimi. Mimi nilikuwa nakuletea maneno ambayo nilikuwa napewa nakuletea.
Wewe ni mwongo bwana.
Mimi tena nimekuwa muongo.
Wewe ni mwongo. Huwezi kusema kwamba Angel ndio source, source ni wewe.
Anyway,
unajua blaza nakuheshimu sana. Na kama kuna lolote unalifahamu, ni aheri ukawa muwazi. Yaani ni aheri ukaliweka wazi kabisa yani. Kwa sababu nikija nikafuatilia, afu nikagundua kuwa kuna chochote kile unakifahamu, alafu umeshindwa kuwa mwazi. Asee blaza, tutavunjiana heshima. Yaani tutavunjiana heshima kabisa. Unajua mimi ujinga ujinga sipendagi kabisa. Mimi ujinga ujinga sipendi. Yaani kama kuna lolote utakalo kuwa unalifahamu, ni heri ukawa mwazi. Na kama kuna chochote kitakachotokea kwa Babylon, asee mimi na wewe tutaonana wabaya sana. Yaani tutaonana wabaya blaza. Yaani kuanzia sasa hivi naanza kufuatilia. Tampeleleza Sumba na nikifahamu kuwa kuna lolote lile unaloficha. Asee blaza, nakwambiaje, utakuja kuniona mbaya. Yaani utakuja kuniona mbaya kabisa yani. Na utakuja kunichukia katika maisha yako. Na kuheshimu. Naomba ujiheshimu. Na kuheshimu, naomba ujiheshimu.
Poipoi.
Brother, mimi na wewe tunaheshimiana.
Safiri.
Angel kasafiri na Poipoi.
Ah, sio Poipoi. Sikiliza sasa nikwambie. Ndio maana nilikuwa nasema hivi kwamba huenda Poipoi hahusiki na kitu chochote. Usilie sasa, sikiliza nikwambie.
Sasa Angel kaenda wapi?
Nisikilize.
Umempeleka wapi Angel Sumba?
Sikiliza sasa nikwambie, sawa. Sikiliza nikwambie, najua Angel nampenda, najua sijui unalichukuliaje hii. Lakini ninavyokuambia jana nilipigwa simu na kaka yake na Angel, yule John yule. Kaniambia njoo hapa kuna mtu anaenda station. Kukuta hivi wako na Angel. Walichokuwa wanakiongelea. Na nimenukuu kitu kimoja. John alisema hivi, natarajia siku moja nikuone kwenye shela. Ina maana sasa sikiliza sasa. Akasema na shemeji yako yupo stesheni. Umeona?
Poipoi?
Sio Poi. Oa. Nacho sikiliza sasa, sio unanidakia, ndio maana nakwambia Poipoi pengine hahusiki.
Nani? Nani sasa kama sio
Ile libraza liki na siliongo lile jamaa liongo linaogombanisha bure. Sawa? Sikiliza sasa.
ulimkuta na nani?
Nilidhani na mimi ni Poipoi. Akapanda kwenye pikipiki shua mpaka wapi station. Nikakuta kuna kakijana hivi kataalamu taalamu kasharasharo hivi. Sasa huyo kijana kama sio mtu wa kishua, basi itakuwa ni mwanachuo mwenzie.
Eh?
Sasa hivi wako Kigoma.
Kigoma?
Na Angel ana mchumba wake mwingine. Jamaa fulani mrefu hivi, sawa? Mtaalamu mtaalamu hivi anapenda kupendeza. Sio mnahitaji mimi mashalowalo we, shalowalo sawa? Msafi msafi hivi. Yaani nilichokiona siwezi hata kuamini, siwezi naogopa hata kukwambia. Alimkumbatia na akamkisi.
Nani? Sumba.
Sio Poipoi, sijui yule jamaa.
Ni nani huyo?
Alafu anavyoonekana ni yani tajiri tajiri hivi kama vipi, ni mwanachuo mwenzie, unasoma naye kule. Sasa hivi yupo Kigoma.
Ngoja.
Tunavyoongea sasa hivi.
Sasa Kigoma Angel sio wa Kigoma. Sasa ameenda Kigoma kufanya nini na chuo anasomea Dodoma. Sasa kaenda
Sawa, yani sawa. Angel, sawa. Ndo alitaka waende naye kwa jamaa yake. Jamaa yule ni alikuwa aliongea na kakiakia kidogo. Sasa yule ni wa Kigoma.
Muha. Sasa umeenda kufanya nini?
Sijajua lakini sasa ndo hivyo, lakini nashangaa nyinyi mnapiga mnadundana. Wewe nakwambia yule brother ni muongo yule.
Ngoja. Ni nani? Ni jamaa mmoja hivi mrefu mrefu hivi? Ni mrefu mrefu.
Anapenda kuvaa tu suti suti. Mbamba mbamba hivi lakini si ni msafi.
Ngoja. Huyu jamaa.
Kisha kwamba tunatoka na kwenda kuishi maeneo mengine tofauti na ile.
Ngoja, huyu jamaa ndo mpenzi wake na Angel.
Sasa itakuwa ni mpenzi wake kwa Afrika hii kuna mtu unaweza ukamchumu, ukamkisi, ukamkumbatia mtu.
Wamekutana station.
Station mimi ndio nimepeleka.
Sasa hivi, nipeleke. Sasa hivi.
Eh?
Ilikuwa lini?
Ilikuwa jana.
Huyu jamaa namjua huyo.
Kiukweli umefika mbali sana. Umeongea maneno ambayo yameniuma. Yaani yamenigusa na mimi kiukweli. Siwezi kusema kwamba niendelee niweke, yaani tuweke uadui mimi na wewe. Ipokuwa umesema kwamba unataka kutangaza vita na mimi. Na mimi sitaki tufike huko. Kama ni ukweli, mimi ngoja nikwambie. Kiukweli, Poipoi, mimi nataka nikuweke wazi. Mimi nataka nikuweke wazi leo, nataka nikwambie ukweli wote. Kikweli mimi kuna namna na imenigusa ulivyoongea. Wewe umeongea maneno mazito. Umeongea maneno mazito. Kweli mimi ni mtu mzima, kweli mimi ni mkubwa wenu, kweli mimi ni kaka yenu, kweli mimi natakiwa ni mfano. Yaani umeongea vitu vizito, vitu vingi. Ila kwa sababu tuko wawili mimi na wewe, acha niongee ukweli ili tujue jinsi gani kuweza tunaweza tukaongea hata na Babiloni. Mimi sasa hivi nataka turudi kama zamani, urafiki ule ule uliokuwepo. Kikweli Poipoi, mimi kikweli yale maneno nilikuwa naongea yalikuwa ni uongo. Mara nasema kwamba nilikuwa nasema eti amekutukania wazazi, mara nasema kwamba anakutangaza na kusemea mabaya, mara na hivyo, yani yale maneno niliyokuwa naongea yale yalikuwa ni uongo, hayana ukweli, hayana ukweli wote. Mimi nilikuwa nawachunga, yani kuna namna, yani kikweli naomba unisamehe sana ndugu yangu. Kikweli najuta, yani ninajuta, sikuwaza kama mngefikia huku. Na nilijua hata kama mngepigana, sio kama mngeumizana, yani mngeumizana. Nasikia umempasua dogo, sielewi, yani kikweli.
Hivi brother, unajisikia unachokiongea kwanza?
Nakuuliza, unajisikia unachokiongea? Kwa hiyo sasa nikuulize blaza. Hapa tulipofikia umefurahi? Tulivyogombana mimi na babu umefurahi? Umependa? Si umefurahi yani, umeridhika? Ndio umeridhika. Eh? Yaani umetugombanisha mimi na ndugu yangu, umetugombanisha, tumepigana, nimeumiza kabisa, kaumia mtu kautoka vibaya, yuko hoi saa hizi. Umeridhika sasa, umefurahi? Eh, umefurahi? Umefurahi mimi naye kugombana, si ndio? Hivi ni mtu namna gani wewe? Upoje blaza?
Tulia, tulia. Listen. Please.
Asi.
Sit down.
Upoje blaza?
Cool down. Nisikilize.
Nitulie nini sasa? Nitulie nini?
Nisikilize. Ah, nisikilize.
Nitulie nini?
Pole.
Nitulie nini sasa?
Sisi ni wanaume.
Unajua kutugombanisha blaza.
Naomba tuongee.
Alafu wewe ni mwanaume. Wewe ni mwanaume.
Basi naomba tuongee.
Inatakiwa uwe na subira, inatakiwa uwe na hekima. Inatakiwa ongee maneno ya busara.
Naomba tuongee.
Wewe unakuwa kama mbea mbea, unaanza huku unapeleka maneno mengine, huku unapeleka maneno, unatoa maneno huku ya uongo unapeleka huku, unatoa maneno huku uongo unapeleka huku.
Naomba tuongee.
Ndio ulikuwa unachokitaka sasa.
Naomba tuongee.
Hapa tulipofikia ndio ulikuwa unataka.
Cool down.
Pale tumegombana, si umefurahi? Si umefurahi tumegombana? Si umefurahi? Si umefurahi?
Hapana, nisikilize, na mimi naumia na uchungu.
Unaumia nini? Wewe kuna ambacho unachokuumiza.
Ndio maana nakwambia naomba tuzungumze, sisi ni wanaume, naomba tuzungumze, tuko wawili. Tuko wawili, naomba tukae tuzungumze.
Tunazungumza nini?
Najua nimewakosea.
Tunazungumza nini aliyakuwa wewe ndio uliyetugombanisha? Tunazungumza nini?
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa bwana mdogo, naomba tuongee. Sikiliza. Nisikilize na mimi. Nataka tuongee, sisi ni wanaume. Na tunaweza tukalimaliza ili kiume. Mimi nachoomba kutoka kwako ni msamaha wako. Haina haja kusema mimi na wewe tuweke bifu eti ufuatilie, sijui ufuatilie Sumba ujue ukweli. Ukweli mimi ndio nakupa. Hata kama utafuatilia, ndio ukweli nao kwambia. Kikweli mimi nilikuwa naletwa maneno ambayo nilikuwa naongea mambo ambayo ni ya uongo, hayana ukweli wowote. Kwa kama ni kunipiga wewe hapa nipige, na kama ni kukusamehe mimi naomba msamaha. Yaani naomba kabisa hapa. Naomba tu unisamehe.
Kuna siku nimewakuta pale kwenye chini ya mti. Aliniambia sio jamaa yake. Hivi ndio yeye.
Alikuwa waje? Si ndio yule yule mrefu mrefu.
Mrefu, mrefu maji ya kunde.
Karefu karefu hivi, kembamba.
Eh, eh.
Huyo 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 kana ko poi.
Sasa Poipoi ni nani?
Sema nakwambia sio poi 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 poi. Hili ni jamaa li brother hili liki na shili.
Kwa hiyo unamaanisha Poipoi au? Poipoi nani naye?
Ah ah. Kale ka si umesema yule jamaa ambaye alikwambiaga nani yake? Rafiki yake.
Aliniambia ni rafiki yake ndio akuta pale.
Hamna, ni huyo mpenzi wake sasa itakuwa. Kwa Afrika hiyo unaweza ukakisi ukafanya yote yale.
Sasa Poipoi ni nani?
Poi poi ndio maana nakwambia kwamba kwenda hausiki mnagombana bure, ndio hili li jamaa liki na hili li brother hili.
Hiki na siki kwa alikuwa ananiambia uongo.
Yule jamaa itakuwa sasa inakuwaje sasa? Hebu chukua picha sasa. Poi poi ndio maana nikwambia una uhakika.
Ah, hapana.
Eh?
Hapana, ile aliishi hivi. Angel, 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 huna namba yake, hajakuachia namba Angel. Umesema alikupigia Angel.
Alipigia nani kaka yake.
Kaka yake John.
Eh. Poi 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 hahusiki. Eh, kina yani hii kaongea na yule jamaa. Yule jamaa ni chaja Yakobe, hata mimi namwambiaga.
Angel.
Sasa kama nakuja mnapigana hivi.
Angel, mama niache.
Asilia sasa hivyo na wewe.
Naumia.
Ah, jikaze. Wewe uliongosha. Sawa, wewe mtoto wa kiume.
Sikia, sasa hivi ngoja kwanza.
Eh?
Naomba nisindikize sehemu.
Wapi?
Nataka nipeleke kituo cha polisi hapo chini.
Sasa kituo cha polisi kufanya nini? Unataka umpeleke nani?
Sumba, nielewe basi. Nisindikize kwa sababu Poipoi hawezi akaniumiza hivi. Alafu mimi niendelee kumwacha. Alafu Angel mwisho wa siku ameondoka. Alafu ananiambia kaondoka na mwanaume mwingine. Ah, siwezi kukubali.
Kajazwa maneno.
Ah. Sikia, mimi naenda kumshtaki Poipoi. Lazima nilipe kwa sababu dokta mwenyewe jana akaniambia kwamba siwezi kumwacha mtu namna hii.
Ah, ila hata mimi alivyokusoti hivi hamna.
Kwa hiyo sasa fanya hivi kuhusu Angel nitalifuatilia hilo.
We.
Kuhusu kaka yako sijui ndugu yako hiyo Guinness, nitamfuata atanieleza. Poipoi sina shida naye. Yaani yeye hii kesi siwezi kukosa peke yangu. Lazima afungwe. Lazima dogo afungwe. Akishafungwa sasa mimi ndo naanza harakati za kumtafuta Angel. Angel yaani lazima hauwezi ukaniumiza hivi afu mimi nikuache.
Kwa mama umepeleke juu.
Naomba usindikize kituo cha polisi.
Sema askari si wata ila kweli ngoja kafundishwa adabu ila.
Najua nimewakosesha pakubwa sana wewe na rafiki yako Babloni. Na wewe sio rafiki yako, mimi mwenyewe nyewe mlikuwa marafiki zangu. Tulikuwa tuna share vizuri idea, tunashauriana vizuri, mambo yanaendaje, tunaenda tunakaa pamoja, tunazungumza, kijiweni tulikuwa tunaongea vizuri. Leo mimi ndio nimesababisha nikakufanisha mgombana. Naomba.
Sasa sikia blaza.
Kitu ambacho kitachofanya mimi nikuelewe na nikuelewe, tuelewane, ni wewe sasa hivi, mimi na wewe tutoe mguu mmoja wako na wangu, 1 2 3 mpaka kwa Babylon. Nahitaji twende tukajue kule nini kinachoendelea, na kule inatakiwa uongee ukweli wote ili tuelewane, ili nisichafuke zaidi. Twende kule kaongea ukweli wote na uhakikishe mimi na Babylon tumepatana. Yaani hicho ndicho ninachokitaka kutoka kwako. Uhakikishe mimi na Babylon tumepatana. Sitaki janja janja. Yaani hakikisha kabisa mimi na Babylon tumepatana. Ndicho kitakachofanya mimi na wewe tuelewane. Lakini bila hivyo, brother Isaya hatutoelewana. Brother hatutoelewana. Hatutoelewana. Yaani kwanza naona kama vile tunapoteza muda. Yaani ni heri tukanyanyuka tu sasa hivi tukaenda kule. Brother naomba tuende. Yaani ni heri tukanyanyuka tu sasa hivi brother tukaondoka. Twende kule. Ukazungumze kila kitu, ukazungumze ukweli. Yaani ukweli umeozungumza hapa. Naomba kule uzungumze hivi. Sisi tukaonana wabaya brother. Kwa sababu wewe ndio umeyatafuta yote haya. Na wewe ndio umeyasababisha yote haya. Mimi mpaka nimejua kugombana mpaka kumuumiza vile. Na kama kuna lolote litatokea. Kama kuna lolote litatokea. Sasa brother sitahusika peke yangu. Brother utahusika. Brother utahusika na stani kabisa. Na wala sichekeshi mimi. Yaani utahusika kabisa. Naomba tuondoke. Sasa hivi hapa. Maana naomba tuondoke. Naomba tuondoke.
Lakini ulifikiria na la kwangu sasa. Sawa.
Sikia, nani? Hii mpelekee ndani
Bana. Sawa, nisubiri sasa.
Wewe umesema yani Angel jana umempeleka station.
Eh. Alafu mbona kama nimekuumiza sana hilo? Tembea vizuri, usije ukaanguka.
Nani Msumba?
Usije ukaanguka.
Unaweka jana umempeleka station.
Eh, mbona kama nimekushika sana hilo? Kweli, mimi sio mwongo kama yeye Ignas bwana. Bana. Bana.
Leta ile pale.
Pole pole hapo huwezi ukafungua.
Hebu nisaidie kwanza.
Vizuri hapa.
Unajua wewe rafiki wa kweli. Yaani katika watu ambao yaani
Ngoja nikusaidie hapa. Mimi nipo, usihangaike.
Tulia tulia blaza, tulia. Samahani lakini naomba unisikilize blaza, naomba unisikilize, naomba unisikilize kidogo tu. Kidogo tu naomba unisikilize blaza.
Sikilize.
Nasikia somo. Mimi hapa sijaja kwa ugomvi wala nini.
Sawa. Hajaja kwa shazi, sikilize.
Mimi nimekuja kiamani kabisa yani.
Sawa.
Afu naomba unisikilize tu kidogo.
Amani huja kwa mazungumzo, msikilize.
Msumba nani wewe? Ana nini huyu? Anataka ongea mimi nini?
Msikilize, msikilize.
Blaza, naomba unisikilize kidogo tu basi. Naomba unisikilize niongee kidogo tu.
Ignas. Ignas. Mmefuata nini hapa?
Yaani huyu.
Wewe? Eh?
Huyu.
Amna, mnasikia. Mnasikia, tusianze kugombana hapa. Tusianze kugombana hapa. Unasikia blaza?
Ignas, Ignas.
Blaza.
Ignas. Mmefuata nini? Mbona siwaelewi nyie? Nyie mmefuata nini? Wewe.
Blaza.
Wewe na huyu ni kitu kimoja ishawajua nyie.
Blaza.
Mmefuata nini hapa? Au mmekuja kunipiga?
Blaza, blaza,
Msumba.
Sikiliza, sikiliza, sawa.
blaza, naomba tusikize kidogo. Kwanza samani, naomba tusikize kidogo.
Wewe mrembo ongee kwanza.
Samani, naomba nishakwambia nani?
Umekuja kwa shazi au?
Nimekuja kiamani kabisa.
Hujaja kwa shazi?
Mimi nimekuja kiamani.
Na huyu amefuata nini hapa wakati mimi najua ndo kawagombanisha?
Huu kweli yani mimi ukweli yani mpaka sasa hivi hapa kashanichafua kweli brother. Brother, naomba unisikilize kidogo basi. Niongee hata kidogo tu, naomba nielewe. Yaani naomba unisikilize tu hata kidogo.
Nilisema mimi, nilisema, niliongea.
Nasikia Nsumba. Nasikia brother. Brother Babiloni.
Sikiliza sasa, sikiliza sawa. Yaani huyu sawa huenda akaleta ukweli ambao nilikuwa nakwambia mimi.
Brother Babiloni.
Wewe msikilize huyu, unajua sawa unamtamani huyu. Sawa, lakini angalia na hali yako na wewe sasa. Sawa?
Brother Babiloni. Brother Babiloni. Kwanza naomba unisamehe kwanza kwa hiki kilichotokea. Naomba unisamehe sana, naomba unisamehe sana. Kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa sielewi na wala tuseme ni sote tulikuwa tujui ukweli. Kwa sababu tumejikuta tunaingia katika ugomvi ambao haikutakiwa tugombane mimi na wewe. Kwa kweli naomba unisamehe. Afu
Afu wewe, yaani baada ya kumpiga mwenzio unaomba msamaha.
wewe mwenyewe Sumba, nadhani wewe mwenyewe unajua ukweli. Sumba, nadhani unajua ukweli.
Sasa mwambie umekuja kufanya nini sasa?
Kanichukulia kisu.
Tulia, tulia. Sawa.
Unasikia blaze, naomba unisikize, naomba unielewe.
Tulia uko na mimi hapa. Nenda kwenye pointi. Huyu mtu umeshamuumiza sasa ulikuwa tunaenda wapi?
Sumba, wewe nadhani unautambua ukweli. Wewe nadhani unajua ukweli.
Sasa sawa naujua, huenda sio ukweli ambao naujua mimi.
Wewe nadhani unajua ukweli.
Yaani nataka uongee, nenda kwenye pointi. Umekuja kufanya nini mtu umemuumiza hivi?
Blaze, nieleze ukweli mzima. Afu yani huyu ni blaza wetu lakini anazingua sana huyu. Yaani huyu ni blaza wetu lakini anazingua sana huyu. Yaani huyu ndo amesababisha haya yote. Unajua amekuja kunijaza vitu vingi sana upepo kuhusu wewe. Yaani kanijaza vitu vingi sana. Blaza huyu ndo katugombanisha huyu. Huyu ndo katugombanisha huyu mimi na wewe. Mimi na wewe tusingefikia huko blaza, naomba unielewe.
Sema, unashanga nini?
Ni kama ni nyoka huyu. Amekuja kuniambia kwamba sijui umemtukania wazazi wangu. Amekuja kuniambia kwamba sijui wewe, yani wewe sijui kwa yani unaniambia maneno gani? Ulikuwa una hasira na mimi, ulikuwa mnishanipangia sana. Yaani amekuja ameniambia maneno mengi sana blaza. Kaniambia maneno mengi sana. Yaani mpaka kiasi kwamba mpaka ndicho kilichokuwa kinapelekea mimi kufanyaje? Kujiproud mtaani. Yaani kiukweli blaza, yaani kiukweli uliopo, ukweli uliopo. Mimi Angel sina mahusiano naye hata kidogo. Angel mimi nimekutana naye mara hizi mara mbili tu na zote alinitolea nje. Mimi Angel sina mahusiano naye, ni kujiproud tu. Na hii yote ni kwa sababu ya huyu alivyokuwa anaongea kuhusu wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kupigana kote ni kwa ajili ya huyu jamaa kukuletea maneno?
Huyu alikuwa anasema maneno huyu.
Wewe sisi kwambiaga wewe, sisi kwambiaga kugombanisha watu. Unanyoshea kidole. Yaani wewe brother hata kupima uwezo.
Yaani huyu blaza huyu, yaani aisee. Yaani
Sasa ilikuwaje? Mbona watu wamepigana ilikuwaje?
unajua mimi Sumba, huyu ni blaza yangu.
Kichwa kinaniuma.
Huyu ni blaza yangu mimi.
Umeona sasa nilikuwa nakwambia ndugu yangu.
Yaani huyu ni blaza yangu mimi hakutakiwa mimi naye tugombane.
Eh?
Mimi huyu ni blaza yangu huyu.
Nani?
Hakutakiwa mimi naye tugombane.
Ignas. Blaza. Ya kweli haya.
Huyu hapa aseme, si huyu hapa aseme.
Ongea wewe huko.
Aseme huyu hapa. Aseme.
Mtu mzima wa ovyo.
Aseme si huyu hapa.
Ignas.
Maneno alikuwa anaongea.
Ignas.
Yaani huyu hapa ni yaani aisee, yaani huyu blaza wetu huyu.
Blaza. Ya kweli anaongea pole pole.
Lakini hichi kitu nao nilikwambia.
Ignas, usitaki, hebu niambie, ngoja.
Vitu vilikuwa vinaenda kwa mafumbo, tulikuwa tujui chochote kinachoendelea.
Ngoja, ngoja. Ignas, hebu niambie.
Haya, eleze hapa.
Ignas, hebu niambie. Ya kweli anayoongea huyu, mambo yote yale umeniambia Ignas.
Aseme. Aseme.
Kwamba huyu dogo ameniambia kwamba mimi siwezi kumfanya chochote.
Wewe ulikuwa unakuja kuniambiaje?
Huyu dogo amesema kwamba mimi siwezi kumfanya chochote.
Wewe ulikuwa unasemaje?
Angel ni wa kwake.
Ni kweli mbona kabunda kama mbogo, ni kweli.
Angel ni wa kwake. Eh? Anajiproud mtaani, siwezi kumfanya chochote. Siku leo nimekuta na Ibra pale, umeniambia kwamba amesema kwamba ni wake na anatamba naye. Hebu niambie yale maneno eti.
Aseme sura hapa. Mimi kwanza tu alikuwa niambia nini niongee
Hapo umefanya vizuri kumleta, ufanye vizuri kumleta.
Na ndio maana nimemoja, na ndio maana nimemoja na yaani mpaka huko tumetoka.
Aongee yeye.
Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Wewe tunaanza sana bado. Acha. Acha, acha.
Huyu kaja kutubu.
Bado, bado, bado. Sumba, hebu tulia. Ignas, naomba uniambie, nasikia kauli yako ya mwisho. Ya, maneno yale ulikuwa uniambia sio huyu. Ignas, hebu niambie basi, moyo wangu unavuja damu. Hebu niambie haya maneno anayoongea huyu yana ukweli?
Kweli sikatulia.
Hebu niambie basi Ignas.
Babylon, ukubwa ni ujalala. Hakika nimeamini. Nimekuja hapa nitubu na nimekuja niongee ukweli kuhusu wewe na Poipoi.
Tulia, tulia, tulia. Unamshika nini wewe wakati ndio unasafisha?
Kwa hiyo mimi jamani, Poipoi, Babylon, mimi jamani ni mkubwa wenu, sikatai.
Wanasemaga ukubwa jalala, na siku zote ili ujifunze lazima ukosee. Mimi jamani nimewakosea pakubwa. Nilikuwa natoa maneno kwako, nampelekea huyu, nilikuwa natoa maneno kwa huyu, nampelekea. Kiukweli mimi ndio nilikuwa nasababisha mpaka leo mmegombana, mmeumizana hivyo. Mimi nilifikia hatua hata huyu nilimwambia kwamba umeongea maneno ambayo hata hujanituma wala hata hujaniambia, mara kwamba umemtukana wazazi wake, mara wewe huyu dogo nikawa nafundisha kwamba ana na yeye na Angel wana mapenzi, kumbe huyu dogo hana mapenzi yote na Angel.
Umeona blaza?
Umeona blaza?
Kwa hiyo jamani, mimi na mimi nimekuja kutubu jamani.
Lakini mimi si nilikwambia.
Mimi ni kama marafiki zangu, tumetoka mbali na natamani ule urafiki mimi na nyie, ule urafiki wa mimi wote tuliokuwa urudi kama mwanzo.
Blaza umesikia? Blaza umesikia? Blaza umesikia?
Kwa
Kwa Ignas, Ignas.
Nadhani sasa unaelewa.
Sasa ulikuwa na maana gani wewe? Huna mahusiano na Angel?
Mimi sina mahusiano yote na Angel, sina kabisa, mimi sina mahusiano na Angel.
Wewe, huyu hajawahi kuniongelea chochote kwamba mimi yale maneno ya uongo.
Kweli yale maneno dogo Babiloni, kweli yale maneno yalikuwa ni uongo. Mimi ndo nilikuwa nakuja kuongeza maneno.
Sumba hao wamepanga hawa. Acha nikamshtaki dogo, mimi naenda
Hamna.
Blaza, mimi kwamba
kituoni.
Sikiliza, sikiliza, huyu kashasema.
nishakwaruzana naye. Yaani mpaka unaona tunafika blaza.
Sikiliza, huyu kashasema.
Yaani
Huko ndo ulimpigia wewe.
mpaka unaona tunafika. Mimi nishagombana naye, mimi huyu nitoka huko tushakwaruzana tayari mpaka hapa. Yaani nimetumia nguvu kubwa sana huu mpaka huku kuja naye huko. Alikuwa anakataa kuja.
Sikiliza sasa, umekumbuka kwamba nilikwambia kwamba Angel hayupo?
Alikuwa anakataa kuja.
Eh? Unakumbuka nilikwambia?
Babylon,
Mambo
kiukweli udogo hajadanganya na wala sio kwamba ni uongo. Kama ni kwenda polisi, kama ni kwenda polisi nipeleke mimi, wala usiende kumshtaki.
Nilikwambia, mimi nilikwambia.
Kwa sababu udogo wala sio uongo.
Blaza, blaza,
Mimi ndio
Pia sasa na wewe, unajua umeumia.
blaza, blaza. Unajua umeumia.
Usimshike huko sasa wewe. Mbona mshikaji huko?
Blaza wangu mimi huyu, mimi ni blaza wangu.
Sawa, achia huo mkono mwangu ndio umeumia huo umevunjika, wewe uone bandage hiyo. Eh? Jamani, mnakaa mnagombanisha watu.
Blaza, sasa pole sana blaza.
Wewe brother, nilikwambia acha maneno ya Jacob, wewe ni mwanaume. Si shida ni nini? Hapo kumwambia unang'aka.
Ignas wewe kunifanyia hivyo mimi blaza.
Eh? Mwambie unang'aka.
Ignas wewe kunifanyia mimi hivi.
Eh?
Niache mimi.
Wewe mwanangu ulikuwa na mahusiano kabisa na Angel hamna.
Mimi sina mahusiano na Angel yoyote yale.
Niambie sasa hivi mmefuata nini hapa? Niambieni mmefuata nini?
Blaza, blaza, mimi kiukweli hiki kilichonileta hapa nimekuja kukuomba msamaha. Turudi kama zamani aisee. Mimi sipendi kuishi hivi tukiwa tunakwaruzana wakati mimi na tulikuwa tumeishi vizuri sana blaza.
Na huyu au ndo
Mimi na tulikuwa tumeishi vizuri sana.
Sumba. Huyu ndugu yangu dogo.
Sikilize. Sikilize.
Dogo, wewe ni ndugu yangu mimi.
Sawa.
Ndio blaza.
Wewe ni mdogo wangu. Eh? Umeniumiza, umenivunja mkono. Eh?
Lakini jamani, mimi naomba tumalize yote yametokea haya.
Blaza, haikuwa matarajio.
Na amesema ukweli. Kwani wewe hata akili yako haijumulishi matukio?
Haikuwa matarajio blaza.
Umeniumiza, umenivunja mkono, umenipiga.
Ili huyu.
Sawa, Sumba, ngoja kwanza.
Jamani.
Umeniumiza, umenivunja mkono. Sawa. Nimetumia gharama nyingi sana mimi kujiweka sawa.
Kwa tunaenda polisi hapa.
Gharama sio shida kwangu. Sawa. Gharama mimi ni kumpata Angel. Ila Angel nasikia kaondoka, eh? Umempeleka kaondoka, ana mwanaume mwingine, kapata mwanaume mwingine.
Nimepeleka mimi jana. Sasa kama na mwanamke huyu ni nani? Kama sio huyu hapa Chacha Jacob. Unga unga tu. Jamani.
Mimi siwezi kugombana na wewe kwa sababu umetubu. Sumba.
Na umekuja kweli kuomba msamaha?
Sumba, Sumba, Sumba.
Sumba, mimi nakwambia, yaani na maana ninachokiongea hapa hakielewi.
Sumba. Sumba. Mimi huyu ni ndugu yangu. Alafu mimi mapenzi hayawezi akanigombanisha na ndugu yangu, japo ukiingia kwenye mipaka yangu mimi nakuua. Sio, unanielewa?
Usifike huko sasa na wewe eleweshaneni tu vizuri.
Usione mimi umenifanya hivi kwamba eti ulikuwa umeniweza. Ni vile tu nilikuwa kwenye mastresi.
Acheni hivi ndugu wangu.
Wewe uniwezi mdogo wangu, alafu wewe ni mdogo wangu mbali, mimi naweza nikakufanya chochote. Umesema Angel sio mpenzi wako? Eh?
Ndio brother. Mimi sina mahusiano naye.
Huyu ndo katugombanisha.
Hili kitu mengine sio.
Mdogo wangu, mimi sina chuki na wewe.
Iko vizuri sasa.
Sawa, mimi sina chuki na wewe. Angel nitajua jinsi ya kumpata mimi au naweza nikaachana naye tu. Kuna muda inabidi nikubaliane na matokeo.
Ni kweli brother. Kwa hiyo nilikwambia jana. Angel hayupo kweli.
Mdogo wangu.
Sasa akili unajua hayupo.
Mdogo wangu.
Hivyo nataka muwe mrafiki, mfanye connection za maisha.